Kwenye kikao hiki cha dharura kwa sababu ya tukio lililotokea leo. Mganga ametunasishia watu wetu. Eti wewe unaweza kuniambia kwa nini ulinasa?
Mkuu, mganga ana masihara kabisa.
Kelele wewe! Nguvu zote mlizokuwa nazo hizi. Mganga ni mtoto mdogo sana yule. Sasa jukumu hili nampa msaidizi wangu. Kijana, nataka uende kwa mganga ukamuue.
Sawa mkuu.
Kisha uniletee hapa nyama yake.
Sawa mkuu, nitamuua na nitaileta hapa nyama yake.
Kweli mkuu, hata mimi nilikuwa na hamu sana nyama ya mtu.
Na tena mimi naisubiria kwa hamu, maana na kiu nayo.
Sawa kijana, nenda.
Sawa mkuu.
Nashukuru sana Mungu ametujalia tuko hapa tukiwa na akili timamu kabisa. Yaani kiukweli nimefarijika sana kukaa na familia yangu leo nikiwaona hivi. Hivi ni kweli akili zenu zipo sawa sawa kabisa?
Nashukuru wote akili zetu zipo, mimi akili yangu iko sawa.
Na wewe mwanangu?
Hata mimi niko sawa kabisa.
Lakini nilikuwa naomba nijue changamoto gani mlizokuwa mmezipata mlivyokuwa nje na hapa.
Mume wangu, changamoto nyingi nilopitia mimi mpaka kufikia hatua hii ya leo. Jua langu, mvua langu, siujui mchana, siujui usiku. Nakotembea sipajui. Lakini mpaka kufikia hatua ya leo kurudi kwa salama, nashukuru kwa Mungu, alhamdulillah.
Kwa mimi nilivyoenda kwa mganga, nilipofika, imradi niwasaidie familia yangu. Baada ya kutoka hapo tu sikujitambua tena mpaka nimekuja kujitambua leo, nguo zimetapakaa damu, sijui kipi kimenitokea, sijui nini kimenikuta.
Poleni sana. Sasa nendeni mkaoge, jiandaeni tutoke ili tuende sehemu tukanywe hata juisi kidogo alafu tuongee vizuri.
Sasa hivi hao majini wana akili kweli timamu? Yaani wamekuja kuwaokoa wengine alafu wamemwacha Maimuna. Wana akili timamu kweli? Wanajiona wenyewe wana nguvu. Hivi kama ingekuwa wana nguvu, mbona Maimuna hawajamuona? Kama wangekuwa na macho, mbona Maimuna hawajamuona? Sasa nawasubiri kwa hamu, najua watarudi tu. Watakaporudi hapa ndio wataponijua mimi ni nani. Nailo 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 lele balangwe mbeningale na nyuki semguki seuona. Sasa kuanzia leo utakaa hapo. Kila mwanadamu atakayekuja hapa kwenye kilinge hichi atakuona, na wakija majini wenzio watakuona. Hapo ulipo hutotoka tena. Umenielewa? Na mpaka sasa hivi nafikiri ushakubali kwamba mimi Nukta Hudihudi kimbunga mwenda na upepo nina nguvu kuliko nyinyi majini wote. Ushakubali.
Mganga usinitishe. Sisi majini tuna nguvu zaidi yako wewe mganga.
Sasa hivi wewe ungekuwa una nguvu ningeweza kukuweka kwenye tunguli? Hivi wewe ungekuwa na nguvu, mbona ulishindwa kujitoa kwenye tunguli mwenyewe na kujiweka hapa? Mbona ulishindwa kujitoa mpaka nimekutoa mimi?
Ulibahatisha tu mganga.
Nilibahatisha eh? Na kusubiria sasa. Kama nilibahatisha, endelea na ujeuri wako, nitakuchoma moto.
Ungekuwa na uwezo, usingeruhusu ndugu zangu waondoke. Bwana ameokolewa na mimi nitaokolewa tu mganga.
Ndivyo unavyojidanganya eh? Na sitaki siku nyingine unifanyie mambo ya ujeuri. Na hapo wewe ndio nishakuweka chambo. Na wasubiria kwa hamu au majini wenzio waje hapa. Najua watakuja tu, wakija kwa heri. Hapa heri ndio pahala pake. Na wakija kwa shari, Shari hapa ndo zimelala na wasubiria kwa hamu waje na tuone kama wataweza kukutoa.
Tutaona.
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 Nakwambia hivi, tutaona.
Tutaona.
Tutaona. Nailo we nailo nailo lele balangwe.
Ndugu zangu, leo ni siku nzuri kwetu ya kuchukua nguvu kwa wenzetu wote walio baharini ili tukamkomboe Maimuna.
Ni sawa, hatuwezi kuendelea na mambo yetu mengine wakati Maimuna ameshikiliwa kwa mganga. Leo afe mganga, tufe sisi. Lazima tumkomboe Maimuna na hakuna kutuzuia.
Kwa nini tunamzungumzia Maimuna pekee wakati Wema, Suea pamoja na Mariam hatujui wako wapi? Kwa nini tusiwajadili na hawa?
Kwa hilo sina shaka. Darubini yangu inavyoonyesha, Wema yupo sehemu salama kabisa.
Mimi darubini yangu inavyoonyesha, Mariam na Zuleha wako sehemu salama kabisa.
Basi sawa, twendeni tukamkomboe Maimuna.
Nimefika. Ulisema nikikusaidia wewe na familia yako utanioa. Na nilikusaidia kwa sababu nakupenda na nikategemea utanioa. Sasa mbona hujaniita?
Yaani mimi nimechanganyikiwa tu. Alafu kumbuka mimi na masharti ya mizimu. Siwezi kuoa mwanamke wa aina yoyote, awe binadamu au jini, kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimeharibu masharti na mke wangu na watoto na mimi mwenyewe tutachanganyikiwa kabisa.
Kwa hiyo uliniongopea?
Yaani mimi naomba hilo uliache tu yani.
Kumbe uliniongopea. Sasa nitajua cha kufanya. Ama zako ama zangu.
Dr. Hudihudi.
Ndiyo mizimu.
Kimbunga mwenda na upepo.
Ndiyo.
Majini wameamua kuanzisha vita na sisi.
Ndiyo.
Na hii vita hawataiweza.
Ndiyo.
Hawezi amini walichokifanya. Wamewarudishia wale watu akili na wamewapa nguvu. Sasa hii ni dharau kubwa sana kwetu.
Ndiyo.
Sisi kama mizimu, hii ni dharau kubwa sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu wameleta jeuri, tumeamua kuazimia na kutangaza vita. Na hii vita hawataiweza.
Ndiyo.
Sisi mizimu tunaanzisha vita baina ya sisi na majini.
Ndiyo.
Na hii vita na wewe unahusika.
Sawa.
Tunakuhusisha kwenye hii vita na wewe.
Sawa.
Hivyo basi inatakiwa ukae tayari kwa ajili ya vita.
Sawa mizimu.
Na kwenye hii vita tunataka tuonyeshe mfano. Tunataka iwe mwanzo na mwisho na iwe mfano na fundisho kwa majini wengine washenzi washenzi.
Sawa.
Wajinga wanaotaka kujaribu mizimu.
Sawa.
Hakuna hata siku moja majini yamewahi kututisha.
Ndiyo.
Na hawataweza hii vita.
Sawa.
Kwa hiyo kaa tayari, ujue na wewe kwenye hii vita unahusika.
Sawa mizimu. Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hizi taarifa, nashukuru sana.
Tunapata shida ya kukutafuta. Tunamtafuta Mariam, tunamtafuta Zuleha, tunamtafuta na Maimuna na wewe mwenyewe. Kumbe wewe uko na zagaa zagaa tu. Na nasikia umeshaanza kupenda binadamu. Ina maana wewe hujui kama binadamu ni viumbe hatarishi kwetu?
Kuna shida gani mimi kumpenda binadamu? Na haki ya kupenda kiumbe yeyote ninayemtaka.
Aha. Ina maana ushaanza kutusaliti. Sasa nataka nikuonyeshe, utajua kama mimi na wewe nani mkubwa.
Wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, baharini kuna bahari zangu, waenda wapi na ungo.
Wewe ndio mganga unatusumbua sana sisi wachawi. Sasa leo ndio mwisho wako kabisa wa kuishi.
Siku yangu kufanya nini?
Kutoa kabisa duniani hapa.
Mimi ya kunitoa duniani wewe? Hebu jaribu kwanza nione unavyonitoa mimi duniani. Jaribu kwanza nikuonyeshe.
Nimekuunguza mpaka kucha zako. Waenda wapi na ungo? Mwaenda wapi na ungo? Bali ni kuna mbazi zangu, mwaenda wapi na ungo? Bali ni kuna nyanya zangu, mwaenda wapi na ungo? Bali ni kuna mbazi zangu, mwaenda wapi na ungo?
Ulikuja mwenyewe baharini kuja kutaka msaada, na kutokana na nilikupenda nikaamrisha majini wenzangu waje kukusaidia. Lengo langu uwe na mahusiano na mimi. Sasa naona umeshajiingiza kwenye mahusiano na jini Wema. Chagua jambo moja kati ya mawili. Utaachana kabisa na Wema, uwe na mimi au nikuue.
Mimi nimechanganyikiwa kwa sasa. Yaani sielewi kabisa. Alafu kumbuka mimi nina masharti ya mizimu. Siruhusiwi kuoa mwanamke wa aina yoyote wa kibinadamu au wa kijini. Mimi natakiwa niwe na mke wangu tu. Alafu kwa sasa nimechanganyikiwa, hebu niache kabisa.
Naondoka. Ila nikirudi nataka jambo moja. Uwe na mimi au nikumalize.